Wanasimba wengi wanalunyasi walikuwa wanatamani sana mechi hii muweze kupoteza ili kwa iwe rahisi kwenye swala la kubeba ubingwa, lakini hatimaye matumaini ni kama yanaendelea kukata upande wa pili. Ili kwako imekuwaje?
Kwanza nawapongeza wachezaji, nawapongeza viongozi, wamepambana, wamepambania timu, wamepambania nembo ya Yanga. Ubingwa wa ligi ni wa kwetu, FA tumewaachia nao kule wakajipapatia na Azam, watajua mwenyewe achukua nani. Kwa hiyo kufungwa na Azam kwenye FA sisi tulifanya kama sadaka. Malengo yetu tunajua sisi tunataka ligi.
Yani sadaka tu umetoka.
Ni sadaka. Kwa hiyo sisi tunataka ligi. Ligi ni ya kwetu hata wafanyaje. Sasa kama wanaweza kila mechi zilizobaki sibaki mechi mbili washinde goli 16 alafu waombe Yanga asishinde. Sasa sijui Yanga asicheze, sababu Yanga akicheza anashinda. Sasa asipocheza ndio watu washinda, na nao wafunge magoli 16 ili waweze kuchukua ubingwa. Na si kitu ambacho sio kweli. Yanga kwenye ligi Yanga bingwa.
Yanga bingwa.
Kwenye ligi Yanga bingwa.
Lakini wengi wanakwambia bado mechi zilizobakia pia ni ngumu kwenu nyie, ni mfupa mgumu ilo.
Yaani wao wenyewe wanajua kwamba mechi yetu sisi ya wao kuwa na ahueni ya kuendelea kufukuzia ubingwa ilikuwa ya leo dhidi ya Azam. Ila kama Azam kakaa chuma tatu, sasa wamtegemee JKT baadaye wampe lawama mtoto watu, sio kweli. Mkubwa ambaye aweza kutuzuia Azam, Azam kakota chuma tatu safi. Sasa hata wao wenyewe ndio maana wao wameshinda, lakini hawana furaha, washangilii. Kila wakiangalia live score wanaona kule mnara wa 3G hawezi kushangilia.
Hawana furaha huko walipo.
Hawana furaha. Ile furaha yao ingekamilika, labda Yanga angefunga au angetoa sare, ingekuwa na furaha kidogo, ila kutokana na matokeo Yanga kushinda goli tatu, wana Simba wengi nimeangalia nao pale mpira bandaumiza, hamna aloshangilia hata mmoja. Wanaotoka vichwa chini kama wamefungwa, kumbe wameshinda goli tatu zote.
Ni huzuni kwao.
Bado wana huzuni, hawana furaha na matokeo yao, japo wameshinda lakini hawana furaha.
Hawana furaha kabisa.
Sababu nimeangalia nao, nilikuwa nao, nimekaa nao pale, napiga nao story. Vipi washikaji, mbona mshangilia? Wasema ndio shangilia ili iweje? Maana wamesusia hata matokeo ya timu yao. Japo wamejitutumua, wamecheza na mtu wa mwisho yule Mtibwa, ameshinda goli tatu, lakini hawana furaha kwa sababu ya matokeo yaliyopata Yanga leo Zanzibar dhidi ya Azam.
Sasa lakini ukija kuangalia wengi wamekuwa wakilalamika na goli la pili, wanakwambia Arajiga katumika pale, kachezesha mpira wenyewe, wanakwambia wa mchongo, inamaanisha
Yaani shida kwamba aliyeguswa ni nani? Aliyeguswa ni Depu.
Ni Depu.
Ni Depu. Sasa kama anaguswa Depu, hata wewe mwenyewe ungekuwa mwamuzi lazima pale ungeweka. Unaangalia kaguswa nani? Angeguswa pale Libasse, mwalimu, ingepetwa, lakini kaguswa Depu. Yule kacheza Ureno. Sporting Lisbon Academy katoka yule. Sasa unapokuwa unacheza na Depu afu unamchezea Azam kama vile, hata kama refari angekuwa nani? Hata angekuwa Mediali, angekuwa Mangungu, angekuwa Triageni, ile angeweka kati pale. Sababu unayemchezea ni striker mkubwa, mchezaji mkubwa. Timu ya taifa ya Angola mshambuliaji namba 1. Sasa unaanzaje kumchezea alafu ndani ya box?
Jamani, shuta halali ile.
Ile halali, hata kama angekuwa ni wewe ungeweka. Hata angekuwa, yani hata angekuwa Mo mwenyewe bosi wao angeweka hiyo.
Maana wengi washaanza kubeza huko kwamba Yanga amebebwa kwenye goli la pili hilo.
Yanga habebwi, aliyechezewa faulo ndio mchezaji mkubwa. Yaani yule sawa umemgusa na wewe umemgusa Messi. Kwa hiyo Depu atakiwa asiguswe. Yaani pale angemwacha tu aende akafunge. Wala sivyo angetafuta mbinu yote mbadala, lakini kumchezea vile hata angekuwa, ndio nimekwambia, hata angekuwa Ahmed Ally msemaji wao angeweka tuta kwa sababu ni mchezaji mkubwa Depu. Ile ni penalti halali. Nataka afanyaje Arajiga pale? Tafute VAR waweke ili watokane na haya maamuzi ambayo naona ya utata waondokane nayo. Kama hamna VAR hata mimi mwenyewe pale ningeweka.
Wengi wanasema siku zote ya Arajiga kwenye mechi za Yanga ndio jinsi alivyo, kwa sababu ni mwanachama pia. Wanasema wenyewe.
Arajiga alishatunyonga fainali 2018 ile Kigoma kule. Tadeo Lwanga anapewa kadi umeme mchezaji wetu anafungwa anashinda goli 1-0. Mbona Arajiga aliwabeba? Hatukusema kwamba alikuwa mwanachama wa Simba. Wakubali tu kwamba tumewazidi, Arajiga asipokee lawama zozote. Hakuna cha wanachama, hakuna cha yeye, yuko kazini pale. Kwa anafanya kazi yake iliyomtuma uwanjani.
Mfupa wa kwanza ambao nikasema mifupa ilikuwa mitatu ambao ni migumu. Mfupa wa kwanza umeumaliza, kuna mifupa miwili iliyobakia. Nao pia ni migumu kwenu wenyewe, itakuwaje hapo?
Huyu kidogo alikuwa wa kienyeji, lakini walobaki wewe ni broiler. Sasa kama mfupa wa broiler kweli unaweza ukawa mgumu sijui, sababu hata kwa mwanangu wa miaka 4 kautafuna mfupa wa broiler. Timu zilizobaki zile ni broiler, JKT sijui wakina nani wakina Chobwedo. Ile ni broiler, broiler unatafuna tu yani bila shida yote, hata kama mtoto ambaye hana meno broiler anatafuna. Kwa hiyo timu zilizobaki hizo watazilaumu bure tu, wameshindwa wao wange, sababu hizo point mbili zilizonazo ndio za kwao tupa sisi. Wao wenzao wote hawajatoa. Sasa kwa hiyo uone, maana yeye angeshinda mechi zake angekuwa anaongoza. Ila pointi zake tu hizo mbili tulizonazo tumechukua kwake.
Ingekuwa
Kwa hiyo kwa kujilaumu ni ajilaumu yeye, sio alaumu timu nyingine yetu. Kwa nini wamwachie Yanga, sio anafanya nini? Yeye kaongoza chuma mbili kashindwa kushikilia bomba zimerudi zote. Alafu anaanzaje kulaumu watu wengine?
Yani wao watulie tu, wakatulia, wajipange msimu ujao, waboreshe kikosi, tupambane tena.
Lakini vile vile nakwambia hata leo Azam alivyocheza mbona hajashutumua kama mechi iliyopita?
Walichoka. Mechi ile watumia nguvu nyingi sana mechi iliyopita. Kwa hiyo wako tisa wamepata matokeo. Nafikiri ile energy walotumia ni ndogo. Kwa hiyo leo wameingia na fatiki, wamechoka sana.
Wanasema mnaongea nao labda.
Kuongea na binadamu mwenzio ni lazima. Kama mimi ninavyoongea mimi na wewe naongea na mtu mwingine, kuongea ni lazima. Au labda waongea yao wanaimaanisha nini?
Mipango.
Mipango lazima iwepo, sio mipango. Yaani mipango lazima. Yaani wewe mwenyewe hapo una mipango, yeye mwenyewe ana mipango. Labda mipango gani wanaoizungumzia wao yani?
Kati ya wewe na Azam FC mpaka amepata matokeo leo.
Kwa hiyo sisi Azam
Ndio maana wachezaji wakawa hawachezi kabisa Azam FC.
juzi Azam kutufunga sisi ilikuwa mipango. Ni matokeo.
Hapo.
Wakubali tu kwamba matokeo Azam kanifunga mimi nimemfunga. Kwa hiyo alitegemea kwamba Azam anifunge mechi zote mbili. Mimi nimekuwa mgonjwa. Sio kitu cha kawaida kufunga mechi zote mbili. Hata mwenyewe hapo ukitoka hapo ukapigwa leo akakwambia tena rudia pambano, lazima utajiuliza. Huwezi ukapigwa ukapigwa tena upigwe tena.
Sio kweli.
Alafu ukiangalia ni timu kubwa, sio tu labda useme Mtibwa labda au Lipuli huko. Ni timu kubwa. Kwa hiyo ina maana anapokosea anaenda kujipanga, ile mechi nimekosea wapi, anarudi tena kwa kujipanga. Kwa hiyo ile tumejipanga, ile tulijipanga tukateleza tukafungwa, ila hii tumejipanga zaidi tumeshinda. Hakuna mpango, hakuna nini.
Kwa hamna mipango yoyote.
Hakuna mipango. Mipango wani wao wanashinda vipi kuweka mipango? So wamefungwa na Azam wameshindwa kuweka mipango. Kama mipango kweli ni kama wanao mipango inashinda, wao wanashindwa vipi kuweka mipango ili washinde? Hakuna cha mipango, ni kutengeneza timu, kujiandaa na mechi, basi kulipa wachezaji mishahara, wasidai ovyo ovyo, wasisusie mechi. Unapata matokeo, lakini sio kwamba mipango ili iweje. Hakuna cha mipango, hakuna cha nini.
Hamna mipango yoyote.
Hakuna mpango. Mpango ni timu nzuri, kujiandaa uwanjani, kupambana, huyo ndo mpango namba moja kwenye timu.
Ndio mpango wenyewe. Hivi kwanza hebu tugusie kwanza ile hapa. Mnyama kuingia kombe la CRDB kuingia fainali alafu kukutana na Azam FC. Unamuona mnyama akijipapatua na kuondoka na kikombe cha CRDB chengine hicho cha pili.
Hatukiongea kwenye mpira, wana timu nzuri, wanaweza wakapambana, lolote linaweza katokea. Kile kitu kiongelea kishabiki ndio hivyo, lakini kimpira wana timu nzuri ya kupambana, wanaweza wakabeba.
CRDB.
Wanaweza wakabeba, wana timu nzuri. Kwa level yake na Azam wana timu nzuri. Lakini ingekuwa Yanga ingekuwa mechi ngumu tungebeba, lakini kwa sababu hakutana na Azam mtoto mwenzie uwezo analingana, kwa hiyo lolote linaweza ikatokea.
Ndio inaweza kutokea. Wakajipapatua hapo.
Wakawa nao wakafutia machozi. Kama hajafuta kule la Muungano na hapo anaweza kujifutia machozi, lakini kwenye ligi iko watu wache.
Ligi ya kwanza.
Kwenye ligi waniache nina kazi nalo.
Wanaosema kwamba ubingwa msimu huu Yanga hawana matarajio kama nyinyi mkabeba sasa.
Yaani wakina nani hao wanaosema yani?
Watu wengi.
Labda ni yani sijui hao watu ambao ni wengi wanasema hivyo hawajui kuangalia mpira na hawajawahi kuangalia mpira. Na matokeo hawajawahi kuyasikia, labda mpaka jua labda wanaona labda Simba anaongoza ligi. Lakini wangekuwa wanafuatilia mpira, wanaangalia mpira Yanga anavyocheza, msimamo wanaangalia jinsi ulivyo, wasingetoa hizo kauli. Kwa sababu mpaka sasa hivi maki mechi mbili. Mechi mbili naongoza pointi 2 na goli 16 juu. Sasa mimi hata nikisema mechi ya hii ijayo nishinde, mechi ya mwisho nitoe sare, yeye bado hachukui ubingwa. Sasa yani yeye maombi yake ashinde zote, mimi nifungwe zote.
Hawezi.
Hata Mungu hawezi kukupa vyote, maombi yote kwa pamoja upate. Mungu sio kwako peke yako. Mungu anampa kila mtu. Kwa hiyo kama yeye ashinde za kwake, nishinde za kwangu. Kama akishinda za kwake akawa bingwa, basi. Lakini kama mimi nikishinda za kwangu bingwa, mimi ni bingwa.
Ni bingwa.
Mimi ni bingwa. Yaani mimi ni bingwa, mimi ni bingwa, mimi ni bingwa.